Lakini baruani imeongelea mvinyo. Sasa hii inasema mito ya ulevi. Mito ya nini? Ya ulevi. Sawa sawa. Sasa kulingana na maandiko ya Biblia tumeona ya kwamba peponi ama Wakristo mahali wataingia
Ngoja kidogo, hata Wakristo watu wataingia?
peponi,
Wakristo wanaingia peponi?
sio ya Waislamu, lakini
Nauliza hivi, Wakristo, naomba hiyo aya, Wakristo wanaingia peponi. Unibatize leo.
sijui maandiko yote,
Naomba hiyo aya, Wakristo wanaingia peponi. Leo nibatize kabisa.
kwani
Mimi nitatoa hii kanzu, nitavaa ile kanzu nyingine iko na msalaba kubwa.
wakati Yesu ameambia yule mwizi tutakuwa na wewe peponi, alikuwa na
Huyo ni Yesu amesema naenda peponi. Wapi imeandikwa? Angalia, Waislamu kwa mfano, ngoja kidogo, angalia, kitu kidogo tu.
ameongelea kwa Korani ama ameongelea kwa Biblia?
Hebu mpatie huyo msomaji. 40 40 40 Qur'an. Nataka usikie hivyo alafu unipe aya sambamba namna hii.
Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
Yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani.
Uchafu katika kazi ya shetani.
Mpe maiki. Kwa hivyo kukunywa pombe ni kazi ya nani?
Kwa hivyo ulevi
Tulia. Ulevi ni kazi ya nani?
ni kazi ya shetani.
Tulia hapo. Sasa shetani na dini ya Mungu imeingiliana wapi? Nifunze.
Okay.
Ama Waislamu sio hivyo bana. Amesema mbona Muislamu analewa?
Haya.
Sawa eh? Muislamu na dini ya Kiislamu vitu viwili tofauti, na hiyo tumeonyeshana ya kwamba innamal khamru wal maisir wal azlam rijsun min amali shaitan, hiyo ni kazi ya shetani, yani wahukuteraka akiwa Somali, sawa eh? Lakini mimi nataka nimuulize yeye kitu moja, ya kwamba mambo ya shetani na mambo ya Mwenyezi Mungu dini yake imeingilia na wapi na wapi? Nifunze bila leo khannas.
Sasa lakini wacha matusi.
Hakuna matusi. Khannas iko kwa sura qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri waswasil khannas.
Sasa mwalimu, unanipata vizuri? Wewe una maana hakuna Muislamu yote ni mlevi? Nijibu hiyo.
Hebu chukua hiyo mic.
Wale wanakula migoka si Waislamu. Wao wamesema vizuri, Uislamu nini, ulevi ni kazi ya shetani, sikatai. Sasa kuna mtu ni Muislamu, anaswali, anafanya kila kitu, anatii amri. Kama nimekuwa sehemu inaitwa Likoni huko Mombasa, nilikuwa naishi kona mbaya. Kuna wale wasee Waislamu huwa pale wakati wanafunga. Sasa wakati ambapo amefunga tu namna hii, ikifika jioni Muislamu akiadini tu kitu yenye anafungua nayo ya kwanza ni sigara.
Mpe mic. Kwanza wewe nini likupeleka uishi kona mbaya wakati Mombasa ni kubwa? Usimpe mic, sijatoa ruhusa ya kuchukua mic. Wewe ndio inaonekana ulikuwa number one mlevi, ya kwamba ulienda kuishi kona mbaya wakati Mombasa ni kubwa. Hebu Waislamu wangapi wanajua Mombasa? Tuinue mkono juu. Hawa watu wote wanajua Mombasa, mbona wasiishi? La pili, sijasema Mombasa wanaoishi ni wabaya. Wewe ndio umeleta hii topic hapa ya kwamba wale wanaishi kona mbaya ni sijui wanavuta sigara na nini. Mimi nakuuliza na nakuuliza hii swali at once, na naomba jibu vile ilivyo. Mpe mic mwalimu. Wewe ni Mkristo,
Mimi ni Mkristo
umeamini Ukristo, umeingia kwa moyo wako.
kabisa, yaani hata sijui ni nini,
Tulia, ishaingia kwa moyo wako vizuri
yaani mpaka labda nifanyie upasuaji.
mpaka ufanyie upasuaji.
Naam,
Leo ndio tunajua kama wewe ni mtu mkweli ama muongo. Ushaikunywa pombe?
nilikuwa mdogo, nilikuwa nakunywa.
Ushaikunywa pombe?
Kwetu kulikuwa kunatengenezwa pombe.
Nimeuliza swali.
Si ndio? Kama kulikuwa kunatengenezwa kwetu pombe, wacha kunipeleka mbio.
Bwana unanizungusha.
Haya, nimewahi kunywa lakini si hivi majuzi. Si hivi majuzi.
Ushaifanya nini? Sawa, sio majuzi. Mimi nimekusikia kuuliza kama juzi umekunywa. Ushaikunywa?
Nimewahi.
Haya, kama wewe umemwamini Mkristo, Ukristo ni dini yako, na kama mpaka ufanyie upasuaji, ni nini ulikupeleka ukunywa pombe?
Nilikuwa sijui ukweli.
Angalia huyu.
Sasa ukaleo unaweza kaaje?
Kwa hivyo ulikunywa pombe wakati hujui nini?
Sijui ukweli.
Kwa hivyo sasa hivi ukiniambia sasa hivi sijui kuna watu wanakula na miraa sijui nini, elimu yao haijafanya nini?
Ina maana ni Waislamu lakini ni maamuma. Ni Waislamu lakini maamuma.
Wakati wewe ulikuwa nani?
Nilikuwa maamuma.
Hawa sawa ni maamuma. Nimekubali hawa ni maamuma ambayo sio maimamu wala sio maulama wala sio mashekhe.
Lakini Waislamu.
Kwani wewe hauko Mkristo?
Sikuwa nimejua maana.
Wewe hauko Mkristo?
Sikuwa nimejua hata maana ya Ukristo.
Unahepa, una swali?
Ndio nakwambia.
Boss, una swali?
Haya, sasa mwalimu, swali yenye niko
Una swali? Mimi sio mwalimu, mimi mwanafunzi.
nayo, umesema ulevi na kamari ni kazi ya shetani. Haya, Suratul Muhammad aya ya 47, sorry, nini? 47:15 Quran. Tuone inasema nini.
Msome.
47:15 inasema, wala a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Msome, mimi sina shida, yeye ndiye ametoa hiyo sura.
47:15 inasema mfano wa pepo walioahidiwa watawa wacha Mungu wacha Mungu.
Soma kabisa hapa. Abbas. Endelea mwalimu, soma, yeye ndiye ametoa.
Inasema mfano wa pepo walioahidiwa watawa wacha Mungu itakuwa hivi: imo mito ya maji yasiyovunda na mito ya maziwa isiyoharibika ladha yake, na mito ya ulevi wenye ladha kwa wanywao, na mito ya asali iliyosafishwa. Tena humo watapata matunda ya kila namna. Na samahani, inasema na samahani kutoka kwa Mola wao. Basi hao watakuwa sawa na wale watakaokaa motoni, na wale watakaokaa motoni na kunyweshwa maji yachemkayo yatakatayo changa zao.
Mpe lengo yake amefika. Lengo yake amefika, mpe.
Alipata kitambo.
Shida iko wapi?
Itakuwaje sasa hapa imesema vizuri peponi kutakuwa mito ya ulevi, na hapa mnakataza ulevi na mnasema ulevi ni kazi ya shetani.
Asante sana, tulia. Itakuwaje peponi kuna nini?
Mito ya ulevi,
Kuna mto ya mlevu, sawa eh?
nimesema mito ya ulevi, na mnasema ulevi ni kazi ya shetani.
Mito ya ulevi ambayo ladha, sawa? Tulia bana.
Yes,
Tulia. Uliza swali yako, sio tunaropoka ropoka kama mtu ambaye hujapakwa pilipili.
si hapo sasa ndio mimi nakuuliza swali hapo.
Swali yako isikiza bana, kama sijaelewa utanirekebisha. Mimi nishai kuambia, mimi na walimu wengine hapa tuko tofauti. Kuna rules and regulation. If you don't want, you don't want. Nisikilize, swali uliouliza ni hii ya kwamba kuna mto wa ulevi peponi, na hapa tunakataza nini?
Ndio pombe.
Pombe ambayo ni nini?
Naam, yes, naam.
Ulevi, sawa eh? Sasa hapa itakuwaje? Ndio nauliza, sio?
Itakuwa kwaje hapo?
Haya, Sheikh Hassan, dakika 10 ndio ujibu, alafu nirudi hapa. Asikupeleke mahali ingine. Peponi kuna mto wa ulevi na duniani tunakataza ulevi. Imekuwaje? Ambaye yeye ndio kwanza, mimi sijawahi kunywa, lakini wewe ushawahi kunywa. Tusikize Sheikh, dakika 10 alafu narudi hapo.
Si utakunywa peponi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kijana ameuliza swali katika Korani 5:90, Mwenyezi Mungu anasema ulevi, kamari na kupigia mbao za kupigia ramli yote ni kazi ya shetani. Alafu akatoa Korani 47:15 inasema peponi kuna mito ya asali na mito ya ulevi. Ila tu wewe kwa sababu si msomi wa Korani, wewe hujui ni kwa nini inasemekana namna hiyo. Ile pombe watu wanakunywa peponi, na ndio naona Waislamu wanakatazwa kunywa pombe hapa duniani. Pombe ya peponi haileweshi kama vile nyinyi mnakunywa hapa duniani, mnaenda mkojolea watu barabarani. Hiyo ni kitu ya kwanza. Pombe ya peponi haifanyi mtu arukwe na akili. Sikiza sasa ansa yake ndani ya Korani. Korani 47:45. Naomba msomee msomaji.
Inasema 47 45.
Nasemaje? Inasemaje?
Mwalimu, hebu nipe andiko lingine ile bado.
37.
37 45.
45. Mimi hiyo naielewa. Kompyuta iko sawa, virus haijaingia. Yes.
Sawa. Inasema 37 45.
Ndio.
Inasema wanazungushiwa gilasi zenye vinywaji safi.
Ndio. Angalia, tunaambiwa kule peponi tunazungushiwa glasi Yenye vinywaji safi, yani kitu safi, sio hii kama hii yenyu inanukanuka hapa. Tunaambiwa ati Tusker ati kama simba, ati mtu akinywa pombe ya Tusker anakuwa kama simba.
Imara kama simba.
Yaani wewe ulewe ukae kama simba. Hata ukipigwa kofi moja unaanguka chini. Soma, malizia mwalimu wangu.
Talaingia na kuondolewa na Inasema vyeupe vyenye ladha kwa hao vinywavyo,
Vyeupe. Hiyo tunakunywa kule peponi,
kwa vinywaji hivyo hautakuwa udhia wala kuondolewa na akili, kuondokwa na akili.
Kwa vinywaji hizo za peponi hakuna udhia. Mpatie microphone. Kumbe peponi ile kinywaji unakunywa huwezi ondokewa na nini?
Sasa mwalimu, kulingana na hapo inasema uwezo ondokewa na akili.
Na kuuliza, nijibu swali. Na kuuliza hivi, huwezi ondokewa na nini?
Na akili.
Na ukinywa pombe unafanyaje?
Unaondokewa na akili.
Sasa tunaona tofauti.
Sijui kama umemaliza.
Nimeshamaliza mimi.
Haya, hapa kulingana, sijui kama Kiswahili ndio sikielewi, maana imeandika vizuri mito ya ulevi, sio mito ya mvinyo, mito ya ulevi.
Kwani mvinyo ni nini?
Sasa hapa imesema ulevi.
Mvinyo ni nini?
Mwalimu, ngoja
Nakuuliza wewe usifanye watu hapa hawaelewi Kiswahili.
hapa imesema mito ya ulevi.
Wewe umeenda shule? Did you went to school? Kwa sababu naona kama IQ yangu inaweza kuwa mbaya ama yako inakuwa mbaya.
Sasa singeenda shule singejua hii hata.
Did you went to school?
Kwani nilienda mvinyo hapo.
Ulienda shule? Nini maana ya mvinyo?
Sasa hapa haijaongelea mvinyo.
Nakuuliza mvinyo ni nini?
Mvinyo ni pombe.
Sasa ulikuwa unasema nini?
Na hapa haijaongelea mvinyo, lakini baruani imeongelea mvinyo. Sasa hii inasema mito ya ulevi. Mito ya nini? Ya ulevi. Sawa sawa. Sasa kulingana na maandiko ya Biblia tumeona ya kwamba peponi ama Wakristo mahali wataingia
Moja kidogo, hata Wakristo watu wataingia.
peponi,
Wakristo wanaingia peponi.
sio ya Waislamu, lakini
Nauliza hivi, Wakristo, naomba hiyo aya, Wakristo wanaingia peponi. Unibatize leo.
sijui maandiko yote.
Naomba hiyo aya, Wakristo wanaingia peponi. Leo nibatize kabisa.
Kwani
Mimi nitatoa hii kanzu, nitavaa ile kanzu nyingine niko na msalaba kubwa.
wakati Yesu ameambia yule mwizi tutakuwa na wewe peponi, alikuwa
Huyo ni Yesu amesema naenda peponi. Wapi imeandikwa? Angalia, Waislamu kwa mfano, ngoja kidogo, angalia kitu kidogo tu.
ameongelea kwa Korani ama ameongelea kwa Biblia?
Hebu mpatie huyo msomaji. 40 40 40 Qur'an. Nataka usikie hivyo alafu unipe aya sambamba namna hiyo. Wakristo ndio wanaingia peponi. Wapi? Thubutu. Pepo hamna. Soma.
40 40 Qur'ani mwalimu.
Inasemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema akiwa mwanamume au mwanamke, naye ni Muislamu,
Aha. Ndio. Aha. Aha. Ndio. Kumbe yeye ni nani? Atafanyaje?
basi hao wataingia peponi waruzukiwa humo bila hisabu.
Aha. Kwa hivyo sisi Waislamu tuko na guarantee. We have a guarantee. Guarantee 1 million time tunaingia janna. Bora ufanye vitendo vizuri, wewe, bibi yako, watu yako, na vijana hao wote na wazee wafanye mambo mazuri, wanaingia janna. Nipatie microphone. Nipe andiko mnaingia peponi nyinyi.
Kitabu cha Ufunuo Yohana 21
Ngapi? Haya.
kuanzia 4 mpaka 8.
Soma 4 mpaka 8, hata ukitaka 20 soma.
Hiyo maandiko mengi na ni peponi tu.
Habari iseme Wakristo wanaingia peponi. Hiyo ukipata ndugu yangu, unichape viboko leo.
Alafu misomi yake, acha nisome yangu. 21:4 kwa mpaka 8. Kitabu ni Ufunuo wa Yohana. Inasema mwalimu wangu, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli. Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemi ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu.
Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabudu sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili.
Mpe mic. Mpe mic. Mpe mic.
Hapo tumeambiwa mahali tutaenda sisi.
Wapi nani? Wewe ni nani?
Mimi ni mja Mungu.
Wewe ni nani? Mimi ni Muislamu.
Mimi ni mcha Mungu.
Mimi ni Muislamu, wewe ni nani?
Mimi ni Mkristo.
Na hapo kuna kumeandikwa Mkristo anaingia peponi.
Kwani hii kitabu wewe ni wapi?
Andiko. Kwani wewe hiyo kitabu inakujua?
Watu wapi wanasoma Biblia na watu wapi wanasoma Qurani?
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Kati ya Mkristo na ngoja, kati ya Mkristo na Muislamu nani anasoma Biblia?
Taratibu tu. Taratibu tu, taratibu tu kakaangu. Nakuuliza wewe,
Yes.
Huyo Yesu kwa sababu ndio amepeana ufunuo kwa Yohana.
Najua mahali unaelekea.
Ngoja kidogo, je, kule naelekea. Huko unasema ndio naenda huko. Nakuuliza hivi, wewe Yesu alikuwa anazungumzia watu gani?
Watu wengi tu.
Alikuwa anazungumzia watu gani?
Watu wa mataifa yote ya ulimwengu.
Wewe huko mtolee pale huko.
Nipo. Sio lazima nikutolee lakini nipo.
Si lazima mtolee, lakini upo.
Ndio. Nipo.
Hebu mimi nikutolee na mimi nione kama wewe upo.
Sawa, toa.
Haya, mpe huyo.
Najua unakoelekea.
19:25 Mathayo. Si alikuwa analeta mambo ya peponi huko juu siku ya mwisho, na mimi naenda mambo ya mwisho hiyo hiyo tu.
36.
Namuuliza Yesu, huyu jamaa ako Eastleigh hapa, yuko ama hayuko?
Tujue yuko ama yuko. Ngapi ngapi mwalimu?
19:27 Mathayo.
19:27. Inasema ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata,
Inasemaje? Akasemaje? Hawa ni wanafunzi wa Yesu wanasema sisi tumeacha everything in this world tuwakufuata wewe. Tutafuata nini huko mbele?
tutafuata nini basi? Yesu akamwambia, amin nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Yesu akamwambia, Ndio. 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 Ndio.
Na
Mpe mic. Kumbe huko siku ya mwisho Yesu atakaa katika kiti chake akihukumu kabila 10 na ngapi?
12 ya Waisraeli.
Mimi ni Mkikuyu, wewe kabila gani?
Wewe ni Mkikuyu, mimi ni Mwisraeli.
Wewe ni Mwisraeli.
Yes.
3:9 Ufunuo, mpe maiki. 3:9 Ufunuo.
ametoka Ufunuo, tunarudi Ufunuo.
Tunarudi tu hapo, ati ni Mwisraeli.
Mwalimu Hassan,
Ngoja kidogo mwalimu. Wewe umeshaona Mwisraeli nyeusi? Wapi? Have you ever seen a black Israeli like me? Ati ni black Israeli. Ukitoa kipande yake labda yeye anaitwa Omanyala kutoka Shamakhokho. Mimi nikisema ni Mwisraeli alafu kipande yako angalia Hassan Kariuki from Central. Wewe unadanganya watu mchana kama jua linawaka. Bali kwa Israeli huingii, hata ukitafuta, hata hakujui.
hata jina yake Mwisraeli akisoma na katika ulimi.
Soma 3:9, watu mkague kama yeye ni Mwisraeli.
Inasema tazama, tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani,
Biblia inasemaje kuhusu haya? Ndio. Kuna watu ambao ni wa sinagogi la Ibilisi. Hawa na Ibilisi ni grupu hii moja.
wasemao kwamba ni Wayahudi, Wayahudi,
Wamesema kama hawa ni akina nani? Yaani kama huyu moja huyu.
bali sio, bali wasema uongo.
Bali sio. Kumbe kwanza wasema uongo.
Tazama, nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako.
Mpatie microphone. Wewe ni nani?
Kwanza sinagogi ni nini?
Sinagogi ni nini?
Yes.
Ni msikiti.
Na sasa wewe ni Myahudi.
Mimi si Myahudi.
Wewe ni Mwisraeli.
Mimi si Myahudi.
Na wewe ni Mwisraeli.
Tumeambiwa hivi, hawa wanajiita nani?
Hapa tumeambiwa wanao kama nyinyi wanaojiita Wayahudi na sio,
Tumeambiwa hawa wanajiita nini? Mimi ngoja kidogo. Mimi tangu niumbwe sijawahi kusema mimi ni Myahudi.
lakini sinagogi uko ndani.
Ngoja kidogo. Tangu nisikize kwanza. Tangu niumbwe sijawahi kuitwa kuwa Myahudi mimi. Lakini wewe leo mchana umetangazia hapa kama jua linawaka. Wewe ni nani?
Nataka nikujibu sasa.
Wewe ni nani?
Kwa nini nimesema Mwisraeli? Kwa nini na kwa nini nimesema hivyo?
Wewe ni nani? Wewe umeambiwa wewe ni nani?
Sijui kama hii Korani yenu hii iko na ukurasa, nisomee ukurasa wa 16.
Imefanya nini?
Uone hapo.
Kwanza kabla tujamaliza, kwanza ni kwamba wewe umesema wewe ni Myahudi. Biblia inakukanya na kuambia ukisema wewe ni Jew, wewe ni Myahudi, wewe ni sinagogi la kina nani?
You are the same faith
Na nani?
na Wayahudi.
Wewe uko sehemu na Mayahudi.
Mayahudi wanasoma kitabu kinaitwa Talmud. Wako na Talmud.
Kwani si Mayahudi
Mayahudi hawasomi Biblia.
Mayahudi wako tofauti.
Don't cheat us. Don't cheat us.
Korani inasema Mayahudi na Wakristo wanasoma Biblia.
Wapi? Andiko gani?
Ni hapa hapa ndani ya Korani.
Ah, toa, toa.
Ni vile nimekusahau.
Toa, toa, toa. Watu umesahau?
Ni vile nimekusahau.
Umesahau?
Na nilisoma nikapata.
Unasemaje?
Inasema Mayahudi na Wakristo wanasoma kitabu kile kile cha Biblia.
Ngoja kidogo. Unasema umefanyaje?
Nimeisoma na nikasahau.
Umesahau. 22 22 28 nafikiri.
Mwalimu, Mathayo 22:28.
Mathayo. Sijui kama nimekumbuka ama kompyuta pia imepotea.
Tutapiga rungu urudi sawa. 22 20 ngapi?
Na 8.
28. Inasema 22:28 inasema jemedari akajibu.
Aha. Aha. Ah. Ngapi? Haya, kompyuta imetoka kidogo. Nilikuwa nataka kumchapa andiko lingine hapo lakini wacha nimsamehe tu. Haya, swali lingine? Hiyo swali kwanza tumemaliza, haya tuende kwa swali lingine. Leta swali lingine.
Moja tusome tu 1:13 kwanza kitabu cha Korani.
Kwanza ni kuhusu nini?
Mayahudi na Wakristo wanasoma kitabu gani?
Eh?
Mayahudi na Wakristo wanasoma kitabu gani?
Haya, sawa.
Inasema na Mayahudi husema Wakristo hawana chochote cha mategemeo katika dini yao,
Sikiza kwanza, sikiza hiyo andiko vile inaenda. Ni Korani hiyo. Inasema Mayahudi wanasema, yaani Wayahudi wanakashifu nyinyi, wanasema Wakristo hawana chochote katika nini? Katika dini yao. Endelea.
na Wakristo husema Mayahudi hawana chochote cha mategemeo katika dini yao,
Na Wakristo nao wanasema bwana, nyinyi wawili mnapigana vita. Kwa hivyo inafaa mpigane kwanza ndio mkuje kwa Waislamu. Nyinyi wenyewe mnapigana, huyu anapiga huyu, huyu anapiga huyu. Endelea.
na hali wote wanasoma kitabu walichoteremshiwa bila ya kufuata yaliyomo ndani yake.
Kumbe mnasoma kitabu ngapi? Mpe mic.
Baruani nasema Biblia. Baruani nasema Biblia.
Ndugu yangu, iwe Biblia iwe nini? Inasema mnasoma kitabu ngapi?
Kimoja.
Na bila kufanyaje? Bila kufanyaje? Yaani kufuata yaliyomo?
Bila kufuata yaliyomo.
Kwa hivyo hamfuati yaliyo?
Ni wewe tu ndio umesema.
Wewe.
Wewe na Korani mmesema.
Ngoja kidogo. Kati ya mimi na wewe, nani anafuata Biblia?
Mie?
Ni mie. Una hakika unafuata Biblia 100%?
Yes, mimi. Sinafuata.
Kabisa 100%.
Ingawaje sijajua yote.
Unajua yote?
Yes.
Oh. Kwa hivyo unafuata kitu ambayo hujui.
Sinaendelea kujifundisha polepole.
Hebu Waislamu wainue mkono kwanza niongeze maswali. Nimeona hapa huyu. Ah, hebu nisalimie huyu ndugu yangu. Nadhani kiti bwana. Salimie huyu brother hapa. Naomba nikusalimie. Naomba nikusalimie. Naomba kiti moja hapa. Salimie huyu brother. Naomba kiti moja. Patie huyo kiti moja. Mpatie kiti, wacha akae. Akae, pakae pande hiyo. Hebu Waislamu wainue mkono pande hii nione. Nataka kusalimia wageni wale wako kwa mkutano. Hebu nisalimie kijana. Njoo nisalimie. Mimi napenda sana kusalimia vijana. Vijana ni watu wazuri sana. Njoo nisalimie. Ingia ndani. Siogope. Siogope. Na wewe? Hebu Waislamu wainue mkono pande hii niwasalimie. Naona mzee wangu bwana. Si wakuja nikusalimie tu. Nisikie raha. Na wewe brother ambaye umeishika, njoo nisalimie brother. Wapi yaya? Yaya ameenda wapi? Yuko area? Nakuchukulia maswali. Hebu patie huyu mgeni. Patie huyu mgeni kwanza.
Tumaliza na wewe kwanza.
Mpatie mgeni kwanza. Wewe kwanza mweupe. Mweupe kabisa. Habari yako kaka?
Salama bwana.
Unaitwaje ndugu yangu?
Mimi naitwa Peter.
Peter, asante sana. Karibu katika mkutano.
Asante.
Una swali yoyote ungetaka kuuliza Waislamu? Do you have any question you can ask Muslim? Pengine hujui ama tunafanya makosa. You have?
Mimi kwanza kabisa naitwa Peter. Hiyo ni jina langu ambayo ya kitambo,
Yes.
na nilipokuja kidogo nikapata mwangaza kidogo. Sasa nataka kuuliza swali.
Mwangaza kidogo. Kwa hivyo mambo yako yanaenda vizuri.
Haiko sawa.
Haya, uliza swali.
Sasa nauliza swali, unajua tunafundishana hapa maneno ya Mungu, sio?
Naam. Ndio.
Na Tunaelekeza wananchi na watu wa Mungu mahali pa kweli.
Kweli kabisa.
Ninauliza, ninyi Waislamu, mbona mnavaa kama wa kina Yesu? Mbona mna yaani matukio yenu ni kama tu ya Jesus, unaona? So ina maana Yesu alikuwa Muislamu, si ama vipi?
Kwa kusema kweli, swali umeuliza mzuri.
Manake kuna siku
Nimalizie hiyo. Niendelee.
nimemwona Yesu akisoma kitabu.
Kwanza wewe umesema maneno, unauliza swali mzuri sana.
Ndio.
Na nimeona wewe unataka kujua. Unauliza mbona sisi tunavaa kama Yesu?
Nimevaa kama wale kitambo, watu wa kitambo.
Hiyo ni mzuri kabisa kwa sababu unajua ni kwa nini?
Na ndio.
Hata wakati mimi nilikuwa pande hiyo nyingine kabla sijaingia Muislamu, nilikuwa nashangaa sana kwa sababu kuna sinema tulikuwa tunaonyesha kule manyumbani.
Naam. Naam.
Na tulikuwa tunaona Ten Commandments.
Naam, naam.
Nakumbuka hiyo, hata wao nakumbuka sana. Hiyo sinema tumeonyeshwa tulikuwa watoto sana. Ten Commandments, tunaona vile Musa alikuwa.
Ndio, ndio.
Ukiangalia wale watu vile wamevaa kama Waislamu.
Naam, naam. Naam. Naam.
Haya, tunaonyesha sinema ya Yesu kule Yerusalemu. Tunaonyesha mama yake Mariamu vile yako amevaa nguo za Kiislamu na yeye amevaa nguo nzito kanzu kama hizi.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hivyo sisi tunavaa Kiislamu kwa sababu hakuna nabii yeyote alitumwa na Mungu duniani.
Exactly.
Manabii wote walikuwa Waislamu.
Naam.
Kwa mujibu wa kitabu gani? Qurani 42:13.
Quran. Naam.
Hebu naomba usome msomaji. Sikiza Qurani vile inasema.
Naam. Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
42:13 inasema amekupeni sharia ya dini ile ile
Inasemaje? Mungu anasema, anaambia Muhammad, mimi nimewapatia sheria ya dini ile ile.
aliyomuhusia Nuhu
Kumbe hiyo dini ambayo Muhammad alikuja naye ndio ilikuwa ya Nuhu.
na tuliyokufunulia wewe
Na wewe Muhammad tumekufunulia hii dini,
na tuliyohusia Ibrahimu
Na tulihusia hiyo dini tulimpatia Ibrahimu na Musa na Isa.
na Musa na Isa kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo.
Hebu mpatie microphone. Kwa hivyo Muhammad anaambiwa tumekupatia dini ile ile tulimpatia Nuhu, tukampa Ibrahimu, tukampa Musa na tukampa na Yesu.
Naam. Naam, naam. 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 Naam, naam. Naam.
Hiyo dini ambayo walipewa ni dini gani sasa tuangalie.
Ndio.
Tuanze na huu mzee ambaye ni mkongwe, Nabii Ibrahim. Chukua baruani hapo.
Naam.
Chukua hiyo baruani.
Barua iko 367 inasema
367. Qurani. Sasa hiyo dini ambayo tumeambiwa manabii wote walikuwa mwanzo, tunaiangalia sasa ni dini gani hii?
367 60 basi inasema
67. 67. Yes. Najua mimi si Mswahili sana, mimi ni mtu wa kula githeri huko.
naipata ni
Watu wa Central unajua ulimi wao. Ukitaka kusema mbili unasema mbili.
biri na kuna chakula inaitwa mbirimbi.
Tunasikia wanasema hivyo.
Sasa mimi kusema mbiri mimi najua mbirimbi.
Ndio hivyo. Sasa mwalimu wangu.
Inasema Ibrahimu hakuwa Yahudi
Ibrahimu tunaambiwa he was not a Jew
wala Kristo wala Mkristo, lakini alikuwa mwongofu Muislamu, wala hakuwa katika washirikina.
and he was not a Christian. Lakini huo Ibrahimu mwongofu. Mpatie microphone. Tunaambia Ibrahimu alikuwa nani?
Kwa mwongozo
Haya, dini yake ilikuwa gani? Muislamu. Huo ni moja. Natoa watu watatu, nikae chini nipatie Yahya mic. Wa pili Musa 10:84 hapo.
hapo hapo
Musa nimalizie na Yesu basi. Hapo nikuje sasa kwa watu wote sasa.
10 kwa watu wote.
Unasemaje?
10:84 inasema na Musa alisema,
Inasemaje? Na Musa alisema, sikiza mambo ya Musa
enyi watu wangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu, basi mtegemeeni yeye, ikiwa nyinyi ni Waislamu.
Enyi watu wangu. Na hebu patie.
Anayo
Kumbe Musa watu wake nao ni nani?
Waislamu.
Tumepata Ibrahimu Muislamu, wa Musa Muislamu.
Naam. Naam.
Twende kwa Yesu 3:52 ya baruani.
Naam, naam, asante.
3:52. Namalizia na hiyo.
352.
Inasemaje?
Huyu ni Nabii Isa sasa. 352 inasema mwalimu wangu, Isa alipohisi kuwa kati yao pana ukafiri alisema,
Inasemaje? Huyu ni Yesu sasa.
ni nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu?
Ndiyo.
Wanafunzi wake wakasema, sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Kwamba sisi ni Waislamu.
Aha. Mpatie.
Anayo
Kumbe Yesu na wanafunzi yake nao walikuwa nani?
Naam. Waislamu.
Kwa hivyo watu wote kuanzia manabii walikuwa dini gani?
Waislamu.
Na Muhammad alipokuja naye akawa nani?
Muislamu.
Na sisi tulipozaliwa tukaja tukawa nani? Kwa hivyo tunatakana sisi sote tuwe nani?
Muislamu. Muislamu.
Na wewe unatakana uwe nani?
Mimi ni Muislamu tayari.
Yaani umeshakuwa takbir. Kama umeshakuwa ni sawa. Kama umeshakuwa ni sawa.
Mimi
Hiyo ni sawa kabisa.
ni Muislamu.
Kama umeshakuwa ni sawa kabisa.
Hiyo jina ambaye nimewapatia, mimi ni Muislamu.
Aha.
Mimi nilikuwa nimezaliwa Kristo.
Aha, ulisilimu lini?
Nimesilimu 2014.
2014.
Na so mimi niko kwa dini.
Basi wewe umekaa kwa dini sana. Aha.
Huyu Abbas namjua, ni rafiki yangu sana, na pengine amenisahau vile tumezeeka sasa, lakini tumekuwa naye rafiki kule Nakuru msikiti Jamia.
Aha. Aha. Eh. Aha.
Kwa hivyo idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba.
Matunda ya dawa hiyo.
Kwa hivyo hiyo aya ambayo nimesoma kidogo, wewe ndugu yangu, karibu Uislamu, hautapotea.
Allahu Akbar.
Ndio.
Haya Yahya. Yahya maiki ni yako.
Uislamu ni dini ambayo inapeleka watu mahali pazuri inshallah. Kwa hivyo sisi ambaye tuko na Uislamu, alhamdulillah, Allah ametujalia neema kubwa sana. Na wale wanaopinga Uislamu basi siku ya mwisho ndio mtajua kumbe mlikuwa mnapinga dini ya kweli.
Haya. Ewe Waislamu tupe mkono juu.
Wallahu a'lam. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Ngoja ndugu yangu kidogo usiondoke. Hebu Waislamu mkono juu. Waislamu wote hands up please. Alafu kunja ngumi kidogo. Kunja ngumi hivi kidogo. Usione haya. Kunja ngumi. Haya tingiza alafu sasa tingiza. Tingiza, fungua sauti tuseme. Leo tufungue sauti tuseme takbir. Kaka akauliza swali moja ya kusema ya kwamba bona sisi, Sheikh amejibu kila kitu, huyo ni Muislamu. Bona sisi tunavaa kiyesu Yesu, bimaana bona tunavaa kanzu kanzu, Walawi 6, Walawi 10, Walawi 4:16, sio
aya 4:16, vazi la kitani, vazi la kitani.
4:16. Twende mwalimu, barabara kabisa.
Inasema katika mambo ya Walawi.
Inasema
Tulie kidogo, hiyo maandiko nilisoma kitambo, wacha nikumbuke.
ehe, simama hapa, nataka kutoa example.
Ni 16:4 mwalimu.
Haya, barabara, changamuka mwalimu.
Inasema ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani,
Safi. Wewe angalia hapo, usijifanye uoni. Wewe Shadrack, nini nenda kwako. Atavaa nini?
ile kanzu takatifu ya kitani.
Atavaa kanzu ya takatifu,
Atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake,
zile suruali ya kitani mwilini wake,
atafungwa ule mshipi wa kitani,
atafunga ule mshipi wa kitani,
naye atavaa ile kofia ya kitani.
naye atavaa ile kofia ya kitani. Hayo ndiyo mavazi matakatifu. Mpe Khannas Wahid. Shukran.
Nashukuru sana kwa yale ambayo umesema.
Tulia, umepewa tu mic, hujapewa ruhusa ya kuongea. Maana ukipewa mtoto wenyewe
Najua roho yako ina chuki sana, nishakuona. Yes, unachukia Wakristo na roho yako yote.
mimi roho yangu haina chuki, maana sikupei nafasi. Nilikwambia mimi na walimu wengine tuko tofauti na sio sifa. Me, I'm not a teacher, I'm a student by the way. But nimekwambia huwa sipeangi nafasi. Ukiuliza permende unajibu permende. By the way nilikwambia I'm the son of Sheikh Ibrahim. So kama ni aktasar najua aktasar. Haya, ulize kenye ulikuwa unataka kuuliza. Na isikuwe out of topic. Hebu mpatie simu kwa microphone kwanza huyo ndugu yangu bwana. Nimesikia raha sana. Naam habib. Kaka, mimi naitwa Yahya bana, Yahya ibn Ibrahim.
Naam. Yahya.
Sijui kama unajua Sheikh Ibrahim.
Sheikh Ibrahim, nimesikia msikia kidogo lakini alhamdulillah.
Huyu ambaye anaongea Kikuyu, anaongea kila lugha, anasilimisha.
Anaongea kila lugha ambayo anaiga lugha zote.
Haya, huyo kijana sasa huyu ndo kijana yake, sawa eh?
Mashaallah.
Ambaye ni mwanafunzi hajafika ualimu bado, kana Kariuki kina Abbas hajafika kiwango yao.
Allah atatuneemesha inshallah.
Umesoma sura ambaye imenitaja kama wewe ni Muislamu. Kuna aya Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukiru Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun.
Naam. Naam. Amin.
Mwenyezi Mungu atufanyie hawa, tuseme amin.
Amin.
Tusome, hebu tutafsirie idha jaa nasrullahi wal fath. Changamuka haraka haraka.
Tusomee hapo kabla sijaongea na ndugu yangu. Hiyo sura ametoa. Hiyo sura Waislamu tusikize bana. Mwenye yako na imani, imani yake itapanda. Na anayetusomea ni mwenzetu, ndugu yetu amekuwa Muislamu. Unajua kama Mwenyezi, unajua kwa wakati tulikuwa tunasoma madrasa, mwalimu anaingia baada ya salamu anasema nutqa fawqa nutqa fawqa nutqa, nutqatain fawqa nutqa, Mara moja dot, kalamu nyeusi dot yake ikienda kwa kalbi yako ama kwa moyoni mwako, inna lillahi.
Naam. Inna ilaihi raji'un.
Haya bado lakini tunatarajia. Hebu nisomee mwalimu.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Asante.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, mwenye kuneemesha kubwa neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo.
Asante. Asante.
Idha jaa nasrullahi wal fathu, itakapowajia nusra ya Mwenyezi Mungu na kushinda, waraita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan, na ukawaona watu. Hebu sikiliza hapo kidogo. Ukawaona watu ambaye ni sisi ambaye tuko hapa pamoja na Wakristo, watu wote, ukawaona watu wakiingia katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi.
Kabisa. Kabisa.
Semeni Allahu Akbar.
Makundi makundi.
Semeni Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Ukawaona watu makundi kwa makundi wakiingia katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi.
Makundi makundi. Kweli? Fasabbih.
Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaban. Akasema basi msabih Mwenyezi Mungu wako pamoja na kumuomba maghfira, innahu kana tawwaba, hakika yeye ndiye apokee toba. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atuneemeshe neema zote inshallah.
Ndugu yangu ulisilimu lini?
2014 alhamdulillah, Mwenyezi Mungu aliniongoza nikapata kujua mwangaza wa dini ya Kiislamu.
Mbeleni ulikuwa Mkristo.
Naam,
Sasa hivi 2014 ulikuwa umesilimu, Mwenyezi Mungu amekupatia hidayah.
alhamdulillah,
Leo unatutafsiria Qur'ani.
alhamdulillah, raha wallahi.
Waislamu raha sio raha.
Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu kuniweka katika neema, kuniletea hiyo neema kujua dini ya haki ya kweli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hebu kidogo nizime hiyo mic nikuonyeshe.
Naam.
Hebu Abbas, kamera saidie. Waislamu huwa mnasemanga, last time nilipigiwa simu nikaambiwa, mbona ulikuwa unakanyanga watu wa TikTok? Mbona ulikuwa unakanyanga watu wa TikTok? Sheikh, ukweli inauma. Ukweli inauma. Hebu wanaoelewa Kisomali tuinue mkono juu. Wanaoelewa lugha ya Kisomali. Sheikh, hapo wazee mnawaficha tafadhali kidogo tushuke chini.
Na 7. Alipotoa hiyo tukavuruga. Akakimbia 3:55 tukavuruga. Akakimbia 2:154 tukavuruga. Akakimbia aya ya mwisho 30:29. Alipotoa 30:29 nikamwambia Yusufu, umetoa aya nyingi sana, hata mimi pia nipe nafasi nifanye nini? Nitoe aya. Nikatoa aya ngapi? Moja, 4:157. Yusufu akarefute the whole Quran, akasema si maneno ya nani? Ya Mungu. Sijui tuko pamoja. Yaani akitoa yeye ni ya Mungu, lakini nikitoa mimi si ya nani? Si ya Mungu. Sasa wewe kwa sababu ya kusema hivyo mpaka useme msimamo wako, hii Qur'ani unaiamini ama hapana? Kama si ya Mungu unaenda kwa ile ya Mungu tunazungumza naye. Wewe unakuja unalalamikia 3:19 kama nani? Wewe si unajua si ya Mungu, mbona unalalamika? Mbona useme ati Mungu aliwapa Mayahudi na Wakristo kitabu? Kwani hiyo unaikubali na jana si ulikataa? Yaani aya ikiwa upande wako ni sawa, lakini ikiwa upande wetu ni mbaya, hatuendangi hivyo. Mimi naweka sawa hizi vitu mbili ulikuwa unaweka kwa uchafu, kwa sababu kawaida mimi sikuweki. Siwezi kubali hata siku moja Yusufu aweke mahali uchafu nimwangalie. Leo jana tulianza mapema, ushakimbia, leo unakuja late, ati dakika kidogo tu ndio nisikubali. Na namaliza hii na nampatia Shadrack Mike. Wewe kuja mapema ndio nikuvuruge vizuri. Nivuruge Ukristo mpaka watu wasikie raha. Ama sivyo? Si unakuja dakika mbili hapa alafu anze vituko. Inna dina indallahi alislam. Ndio mwalimu wangu ametoa. Ndio hiyo. Watu wanasema tusimpatie Yusufu mic kwa live.
Aje mapema tumvuruge, sio eh? Sasa inna dina indallahi alislam. Ati Yusufu anajaribu kuvuruga, anakimbia kwa kizungu, ati pale haki hakuna. Wewe ulijulia wapi Kiarabu? Inna maana yake nini? Inna ni harfu ataukid. Maana ukisikia inna ni ataukid, ukisikia ataukid bi maana hakika lazima iko fil maana, lakini katika maandishi ndio hayapo. Kwa hiyo Farsi amesoma, anajua kwamba katika maana lugha ya Kiarabu unapoweka inna, hiyo ni kuhakikisha kitu. Inna ni taukid, ni ya kuhakikisha kitu. Hawezi ukaweka hakikisha mara mbili. Ndio akasema kwa bila shaka dini ya haki. Kwa nini anatangulia haki? Kwa sababu inna imetangulia. Inna ikitangulia, kwa wajuzi wa lugha wanajua haki lazima itakuwako pale, kwa sababu inna ni harfu ama ismu au taukid. Si hatuna shaka, lakini wewe usiosoma lugha ndio unakuja hapa na hii Kiarabu mbili tatu ambayo ya kwenda kuomba maji tunakuja kututisha. Unatutisha kitu gani? Wewe jana si umekimbia Qur'an? Inna iko katika maana. Kama unabisha wewe unakuja na utufundishe wewe katika nahwi kwamba inna sio harufu ya kuhakikisha, alafu tukuone wewe kidume. Anarudi kukimbia. Ati Mungu alipea Wayahudi nini? Kitabu. Na Wakristo akawapa nini? Kitabu. Sasa anataka kusema kwamba hawa ati ni dini ya Mungu. Hawa walipewa kitabu walikuwa dini gani? Mwalimu 28:52 ya pili pia nimrekebishe. Au usiende unavyotaka. Waliopewa kitabu walipewa kwa Wakristo ama Mayahudi. 28:52 soma baruani ndio anaipenda.
Baruani ndo naipenda, nilikuwa tayari imefikia.
Tuone dini yao. Kesho kuja mapema ni kuvuruge, wache kuhepa. Juzi alikuja Jose siku tatu ameona fui dafu, ameingia mitini. Sasa Yusufu leo ameona, kwanza alikuja akahepa, Jose akaja akahepa, sasa anaanza kuja saa 12. Ukija saa 12 Mike marufuku. We kuja saa 10:30 ni kuvuruge vuruge. Ikifika saa 12 watu wamejua Ukristo sio dini. Wanaingia peke yao.
Mwalimu, inasema wale tuliwapa kitabu kabla yake
28:52. Naam. Haya, sina inataja. Tuliwapa kitabu kabla yake, yani tuliwapa kitabu kabla ya nini?
hiyo Qur'ani.
Qur'an. Amesema ni nani na nani? Mayahudi na nani?
Amesema ni Mayahudi na Wanasara
Sawa. Kwa hiyo Mayahudi na Wanasara waliopewa kitabu kabla ya Qur'ani, twende.
wanakiamini hiki
Wana kwanza wanaamini Qur'ani, subiri. Yusufu anaamini Qur'ani. Jana si ameikataa. Jana ashakataa Qur'ani. Kwa hiyo si Naswara huyu. Hauko katika manaswara. We ni kufar tena ile way.
kubwa.
Twende.
Inasema mwalimu, na wanaposomewa wanasema
Naam. Wakisomewa wanasema, unaona hao manaswara wa ukweli wakisomewa Qur'ani wanasema tumeamini Qur'ani.
tunaiamini,
Twende.
hakika hii ni haki inayotoka kwa Mola wetu mlezi.
Wanasema hii ni haki inayotoka kwa Mola wetu mlezi. Mfano mzuri ni yule nani wa Habash, alikuwa anaitwa nani? Najash, sio? Najash aliposomewa Suratul Maryam alisema hii ni haki imetoka kwa Allah. Hao ndio manaswara ambao Qur'ani inazungumzia. Hao ndio walipewa kitabu. Twende.
Inasema mwalimu, hakika sisi kabla yake
Naam. Sasa hao wanasema hakika sisi kabla ya Qur'ani
tulikuwa ni Waislamu.
Waislam takbir. Kumbe hao Mayahudi na Manaswara kabla ya Qur'ani walikuwa dini gani?
Waislamu
Huyu anatuletea panganga gani? Patia Shadrack Mike.
Waswahili wakijiekelea.
Haya Yahya.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbalimbali.